Blaza, bora unipige, lakini naomba usivunje hiyo miwani. Mimi sioni.
Tulia wewe. Unazungumza kitu gani hapa? Wewe kishanta nini wewe? Oya mwanangu, mimi chizi mwanangu. Mimi madhi kinoma nitakuharibia sasa hivi ujue.
Evelyn, nilikupenda sana, lakini hukuheshimu upendo wangu. Kwa nini unanifanyia hivi? Naomba uniache nirudi kwa mke wangu.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya
Frenki, nakupenda sana. Na hii ndio njia ambayo niliona ni rahisi kukupata wewe. Zombi, Pinki, twendeni nje tukazungumze mara moja.
Wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia, na nguvu ya mapenzi mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi.
Pinki, Zombi, mimi sielewi. Na tayari tushamkamata. Hebu nipeni ushauri, nimfanye nini?
Dada, kwa kuwa tayari yuko mkononi mwetu na una pesa, kwa nini usiondoke ukaenda naye Dubai? Ukakaa naye huko zaidi ya mwaka mzima? Atamsahau mke wake kabisa, na akimsahau mke wake atakupenda wewe. Huoni kama itakuwa rahisi kwako?
Mimi nina ushauri madam.
Ushauri gani huo?
Mimi nafikiri tumpige mpaka tumuue. Hata kulingia tena. Wala hutomuona tena maishani. Hivyo akili yako itakaa sawa tu baada ya muda.
He? Zombi, umechizika? Hivi ni maumivu kiasi gani ambapo unapoteza kitu ulichokuwa unakipenda? Hapo nitakuwa sawa unajiongezea maumivu. Sasa naomba mnisikilize. Zombi, hakikisha unakaa naye vizuri mpenzi wangu. Mimi na Pinki tunatoka. Tutarudi muda si mrefu. Umenielewa?
Ndio madam.
Na hakikisha usimpige.
Imeisha hiyo.
Blaza, mimi ni mwanaume mwenzako. Kwa nini unashirikiana na hawa viumbe wadhaifu kuniangamiza mimi?
Tulia wewe. Wewe mshamba nini wewe? Mimi niko kazini hapa ujue.
Dada, kwa kuwa tayari nimeshamaliza kazi yako, nilikuwa naomba uweze kunilipa pesa yangu niweze kuendelea na maisha yangu mengine. Na unajua fika kabisa pale nyumbani nimeshafukuzwa.
He. Umeona kigeugeu? Kwani umeona amenikubalia? Wewe mwenyewe umeshuhudia kwa macho yako, nimekataliwa mbele yako.
Sikiliza dada, nikwambie, hunijui wala mimi sikujui. Niliomba msaada na ukasema utanisaidia, lakini matokeo yake hukunisaidia. Umenipa kazi na nimeifanya. Nahitaji pesa yangu.
Nisikize Pinki. Mshahara wangu bado haujatoka mpaka huu mwisho wa mwezi.
Sikia sasa nikwambie. Kuhusu mshahara wako kutoka, utajua haujui. Mimi naondoka. Kuhusu swala la mshahara wako kutoka, hainihusu. Utanitafuta mwenyewe. Na kama usiponitafuta kunipatia pesa yangu, nitaenda polisi kukuchomesha urudishe mme wa mtu.
Usilie Lemi. Sawa, hebu futa kwanza machozi. Frank atarudi tu. Unasikia?
Kulia peke yake haitosaidia kitu Lemi, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kukufariji. Lakini hii hali inashangaza. Siku ya 7 leo hajarudi, itakuwa ameenda wapi? Je, amekufa? Hapana, hapana, tusiwaze hivyo. Sasa itakuwa amekwenda wapi jamani?
Lemi usilie bwana, huo ni uchuro ujue. Pengine mtu yupo mzima na afya yake unamchulia.
Frenki, rudi, umeenda wapi? Nimemisi unikumbatie, nimemisi ulivyokuwa unanikisi mdomoni. Kikubwa zaidi, umekuwa mshauri mkubwa kwenye maisha yangu. Kwa nini umepotea katika mazingira ya kutatanisha? Hata kama umekuwa mzimu, rudi mume wangu, mimi nitakukumbatia hivyo hivyo tu.
Tulia kwanza Lemi.
Pole mwana. Lemi usilie sana, umesikia?
Mimi nilimpenda nkampa vyote kamsusia moyo, ya kunipenda alinona zoba lipo kwa royo, siku zikaenda hata vya kunipa kanyima uchoyo. Mimi nilimpenda akaamua kunitenda, ila dunia duara mwacheni aizunguke. Nilifunzwa busara kiburi nikiepuke, sindokaniona faraka nikana kweupe, ikikuta misara mwambeni asijute. Sijui ni nini kilichofanya nitose, mie mawazo ndo namwaza siku zote. Wapi karifreshi roho isitoke, kuna wapi pati leo nikavae tutoke, niko singo, niko singo, oh singo, mimi niko si. Pacha, mbona mnanishangaza? Maana kwanza mmevaa sare, alafu cha pili mmekuja wote na Biblia. Sijawazoea hivi.
Patronize, umekuwa upande wangu kwa muda mrefu sana. Kipindi namshauri ndugu yangu aachane tabia za wizi, tabia za kuvuta bangi, za kujiunga vikundi ambavyo ni haramu, hata Mungu havipendi. Juhudi zangu pamoja na sapoti yako kuhakikisha ndugu yangu anaachana na mambo hayo, na zimefanikiwa.
Hivi ni kweli Doto umebadilika?
Ndiyo, kweli nimeamini ananipenda, hivyo nimebadilika.
Vizuri sana Pacha. Na mimi nina kibarua kizito sana cha kumshawishi dada yangu arudiane na shemeji. Japokuwa dada yangu hataki kabisa kurudiana na shemeji, lakini kwa kuwa ninampenda dada yangu, nitamwita shemeji pamoja na dada wakae wamalize tofauti zao ili maisha mengine yaendelee.
Tutakuwa pamoja na tutasapotiana.
Basi nashukuru.
Kwani kabla ya kuachana waligombana?
Hapana, walipishana kwenye maneno na ndipo dada alikasirika akaamua arudi nyumbani.
Njia pekee ya kuwafanya warudiane ni moja tu.
Ni njia ipi hiyo Pacha?
Ili uweze kuwakutanisha dada yako na shemeji yako, kuna mambo unatakiwa uyafuate.
Ni mambo gani?
Moja, usionyeshe kumkaripia. Unatakiwa uonyeshe kumjali na kumpenda sana dada yako. Na cha pili, tengeneza ukaribu na yeye. Baada ya hapo, mweleze unachokitaka. Itakuwa rahisi kukuelewa na watarudiana tu.
Okay, nimewaelewa Pacha.
Dada akirudi nitazungumza naye. Nashukuru. Kiukweli dada, umewakosea sana. Na kwa kuwa ushajua kama umewakosea, hauna budi kuomba msamaha.
Unajua mdogo wangu, kisa ugumu wa maisha, nusu nitoe uhai wa mtu. Natamani sana kwenda kuomba msamaha, na ndio maana nimekusimulia kila kitu kilichonitokea mdogo wangu, ili unishauri chochote tu.
Mimi ushauri wangu dada, hapa cha kufanya uwatafute mabosi zako wote wawili na uombe msamaha ili tulimalize hili la shemeji.
Ni kweli mdogo wangu, hata mimi nilikuwa nawaza kwenda kuomba msamaha, lakini bosi wangu wa kiume amekamatwa na yule mwanamke alionituma mimi kufanya hiyo kazi, na hivi sasa tunavyozungumza, bosi wangu yupo mikononi ya huyo mwanamke.
Sasa kwa nini umemkamata?
Analazimisha bosi Frank ampende wakati makosa alifanya yeye mwenyewe.
Na unapafahamu bosi wako alipo kwa sasa?
Ndiyo napafahamu. Vipi? Ulikuwa una wazo gani?
Mimi nilikuwa nina wazo. Nilikuwa naona tumsaidie kwanza bosi wako. Hii itakuwa njia rahisi ya wewe kuomba msamaha. Au unaonaje?
Unadhani itakuwa rahisi kweli?
Yeah, lazima iwe rahisi.
Basi twende sasa hivi tukamtoe bosi Frank kwenye huo mjumba mbovu ili tuzungumze naye. Naamini tu atanisamehe.
Basi sawa, twende.
Maskini Remi. Namuonea huruma sana toka ampoteze Frank.
Wewe nukti wewe. Mume anauma. Yaani hata ingekupo mimi roho lazima ingeniuma tu. Mume anauma bwana wewe.
Sasa tutamsaidiaje rafiki yetu?
Binafsi sina cha kumsaidia. Hapo tu tusubiri neema za Bwana zishuke, bwana yule arudi mwenyewe kwa miguu yake nyumbani kwake.
Wewe, usiseme hivyo. Mimi nina wazo.
Wazo gani tena?
Unakumbuka Remi alivyotuambia? Kuna yule mdada alimwagiza dada wa kazi amwekee sumu nyumbani kwake. Sasa tumfuate Remi, tukamtafute yule dada, atatuambia Frank yuko wapi.
Safi kabisa. Wazo zuri, hakuna hata haja ya kusubiri. Twende sasa hivi.
Basi twende.
Tulia, tulia, tulia. Mule ndani unapopaona ndio yuko bosi Frank. Amesimamiwa na lijitu lenye sura mbaya linajiita zombi. Na ni zombi kweli kweli. Sijui tutawezaje kumuokoa bosi Frank mdogo wangu.
Kwanza una uhakika yupo mle ndani?
Ndiyo, na uhakika yupo mle ndani.
Okay. Basi wewe subiri hapa. Mimi naenda kumtoa.
Wewe umechizika wewe.
Relax dada, nimekwambia nisubirie hivi, naenda kumtoa. Uniamini au? Nisubirie hapa.
Oh, oh, oh. Yeah. Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya mapenzi kuna watu anawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia, na Nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke ya makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.